Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai kwamba Alhamisi yako imeanza vyema kabisa. Niko na taarifa mbaya, taarifa za kuhuzunisha, taarifa za kuvunja moyo kuhusiana na kisa kile cha Claire and Elvis Opiyo. Wengi mnafahamu stori hii jinsi ilivyoanza na mpaka Claire akamwagiliwa acid. This is a love triangle story. Claire amekuwa pale hospitalini Kenyatta National Hospital akipigania maisha yake baada ya kuchomwa na asidi kwenye uso wake, baadhi za sehemu kwenye mwili. Na kwa upande mwingine Elvis aliweza kukamatwa na kufikishwa kotini, lakini nataka tuangazie sana Claire. Ingawaje hivi majuzi madaktari walisema kwamba aliweza kupoteza eyesight yake, jicho moja lilikuwa nafanya kazi, alafu lingine alikuwa lina uwezo wa kuona tena, so the chances of her surviving were very minimal, kwa sababu acid, sulfuric acid ni kitu mbaya sana. Kama zile nguo ambazo zilipata zile dots, they had black spots, yani zilichomeka hadi kuisha. Sasa imagine kwa mwili wa binadamu hali ingekuwaje? Hali ingekuwa tete kabisa. So there are some of the breaking news here kuhusiana na Claire. Wengi hawajui kama amekata roho, iwapo yupo hai. Sasa kabla nikufahamishe kuhusiana na taarifa hii, ningeomba sana mtazamaji wangu uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, like and also share. Na hapo mwanzo nilivyowaarifu kwa haraka sana iwezekanavyo, kituo chetu tulikuwa na mchango wa kuupgrade our microphone from this one to ambayo nimeonyesha hapo kwa screen, which was for 7500, and also an LED light ambayo itatuwezesha basi to produce good quality videos with good sound. Kwa hiyo you can send your contribution to 0740 20 6920. Sasa hivi tusha collect almost 2000, so we are remaining with almost 80,000. Kwa hiyo 100 yako, 200 yako inaweza kusaidia katika studio hii ambayo tunaendelea kuijenga na kutengeneza. So well, asante kwa mchango wako. Now back to the main topic. Katika taarifa zilizochapishwa kwenye mtandao wa kijamii pale Facebook zilisema hivi: "Claire fought with hope and faith, but she didn't come out alive. Rest in peace, Claire." Ndiyo taarifa ya uzito na uchungu iliyochapishwa pale kwa mtandao wa Facebook, Twitter and also Instagram. Ingawaje familia haijaweza kuthibitisha kisa hiki na taarifa hizi, and also serikali haijatangaza lolote tangia hapo jana, hatujaupdatiwa chochote kuhusiana na story hii ya Claire baada ya waheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, Uhuru Kenyatta kuingilia story hii na kuhakikisha kwamba muhusika mkuu Elvis Opiyo ameweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
We wadaku, sasa siamsikii aje? Kanisa imesimama na Elvis. Mimi niliwaambia Elvis na Claire ilikuwa agreement ya familia. Elvis ametesa bibi yake for 4 years kwa sababu ya Claire. Elvis na Claire walijuana na Claire 7 years. Amesaa msomesha kutoka form 4 mpaka akamaliza university, anamdump. No. Justice for Elvis. Justice for Elvis. Claire, hiyo kuchomwa na acid sio hata Elvis hakutuma magoons. Hiyo ilikuwa a game ya Goat Wife. Goat Wife alisimama na Elvis akasema, "Ulete huyu mwanamke mwenye amefanya nikateseka kwa hii boma, umlete kwa hii boma. Huyo mwanamke amefanya nikateseka, ulininyima mpaka pesa ya kliniki ukisomesha huyu msichana, mlete hapa." Kufika mahali Elvis achome Claire. Claire alipatikana kwa nyumba ya boyfriend mwingine.
Elvis alimshika red handed na akasema nimekusomesha alafu unanidump. Who does that? Na ilikuwa agreement ya family. Justice for boy child. Mimi hata nashindwa mbona alimchoma. Why? Angemkata mikono na mkate na miguu zote. Angemchoma uso. Angemkata mikono zote na mkate na miguu zote. Mimi kama mama's boy nimesikia uchungu kwa sababu hawa watoto wetu vijana hawana haki yao. Hawa watoto wetu vijana hawana haki yao. Mjaangalia both side ya story, mnaanza kujudge kijana. Who does that? Who does that? Elvis ako na makosa, yes. Huyu msichana ndiye ako na makosa maradufu. Maradufu. Mama's girl hamwezi kuelewa hii uchungu ya mama's boys. Hamwezi kuelewa. Sisi mama's boy tunaumia. Juu watoto wetu watateswa tukiwa tunaona na macho hivi. But for now we need to stand for our boy child. Justice for Elvis. Who does that?
Hakuna mdem ako 20 anataka mtu mzee kwa sababu anampenda. Anakutaka juu ya hiyo pesa. I told you guys this in another video and then you were arguing. Anakutaka juu ya pesa. So don't come acting surprised later on. Oh, ulingoja nikakulipia school fees, ulingoja nikakusongesha kwa nyumba, then unaanza kumwagia na acid. Hakuna mtu anataka mtu mzee, ni circumstances. Okay? You sit there telling others, nyinyi mkifika 30s, nyinyi expired. Hakuna mtu anawataka, si tunaangalia wale wadogo wa 20s. Then we tell you, sisi wa 20s hatuwataki, na wenye wanawapea chance, wenye hawana standards apparently, ni juu ya njaa. Wanakutaka juu ya pesa. Okay? Don't act surprised when things start, especially wakati uko hadi kwa ndoa. Ati sasa uko surprised, like you're like, I didn't think she would do this to me. Like, what? What did you think? Like, hata wewe ungekuwa yeye, wewe ungedate mtu anakutoshana at her age. Would you? Kama si njaa na school fees na bana, tuambianange tu ukweli. This is one of the reasons I refuse to fall to the pressures that you want to put me in. Sijui umeweka bado unga kwa mkebe. Well, yes, I will do that until I get my own money. Sawa sawa. I saw some other comment ati hiyo gari yenye nakuonanga una shoot content ni ya boyfriend. Nyamaza, nyamaza. Hakuna wanawake kwa life yako yenye wanaweza afford gari. Like, we are not going for those cars anymore. Ati sasa juu mtu wangu ako na gari. I'm looking for mine. And I just wish somebody watching this video thinks about it like that and becomes serious about it. We can do it. Ukitaka kupata pesa, utatafuta na utapata. Maybe you didn't even go to school, but you can do something. You can even create content. You can sell. Unaweza pata pesa kuliko kuja umwagiwe acid. Tafadhali. Saweni.
Umekaa hapo. Hii ni soft life gani unataka tu kwa jasho ya wengine? Nataka ujue iko wanaume ukiwakula ni kama Ukristo yao kidogo inarudi, kwa sababu hata yeye wakati anakukula ana Ukristo, lakini in the event utachomoka, ni kama anakuwa na Ukristo kidogo, anasema ni sawa, wacha achomoke, kitampata mbele. Iko mwanaume hawezi entertain hiyo ujinga, mutakufa wote pamoja. So ukikula vya wenyewe, kula ukijua iko na consequences. Again, I repeat, I'm not speaking about that girl, I'm speaking to you. Ukijua unakula vya wenyewe, particularly vya mume wa mtu, na mke wake yako mahali anasumbuka, analia watoto wake, analia chakula, ametelekezwa, mume anakimbia na ndogo ndogo hapa ingine yenye inahubiri, itakufikia.
Now that the story remains to be very controversial, mtazamaji wangu, hadithi hii ama kisa hiki kimenifunza mambo mawili.
Jambo la kwanza, jifunze kujitegemea kama mwanamke. Jambo la pili, sisi kama wanaume tusije tukajipendekeza kama Brother Bernard wa kusaidia. You raise a hand in helping, kama ni bibi yako, side chick. No. Sometimes tutafakari. Choices have consequences. Wasichana wengi wanaamua kudate watu ambao wameoa, watu ambao wanaufahamu kuwa wana familia, not just because they are in love. It is because they want or they need money. Njaa inawasumbua. Na nimeona waheshimiwa watu, kuna watu walio side ya Claire, kuna watu ambao wana side with Elvis. In one way or the other, I don't support violence. Kila ambacho Elvis alifanya, hata kama alilipa school fees, hata kama aliprovide everything, it was not worthy. Uchungu aliyopitia baada ya kumwagiwa ile acid, maumivu aliyoyapata. Imagine, ungeimagine ni wewe kama ukidungwa tu na kadudu ama kadudu kikuingia kwenye jicho lako unasikia uchungu. Now what about kumwagiliwa acid? The pain is unbearable. So men, tujifunze, don't play the responsibilities of a parent just because you are in love. Thereafter, you start regretting because of pain. You feel pain, disappointment, disappointed and betrayed. Watu ambao wanatubetray ni wale marafiki zetu, nakula nao na walala nao. Binti alikuwa anaishi maisha ya kifalme kwa zaidi ya miaka 10. Jamaa anafanya kazi kwa serikali na kisha mama yupo fiti, alafu anaamka siku moja anaambiwa, mimi wewe sio type yangu, I'm not ready. It is real a sad story, na iwe funzo, kwa sababu visa hivi vinazidi kujitokeza siku baada ya nyingine. Why? Because we are not listening. Where did morality go? Kitambo watu walikuwa wanaishi vizuri, kitambo watu walikuwa wanaheshimiana, lakini ndoa siku hizi, mahusiano ya kimapenzi yamegeuka na kuwa biashara, nipe nikupe. Yes, of course, Claire never did the right thing, but also I condemn Elvis for what the actions he decided to take. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ni uchungu sana, ni uchungu, lakini iwapo Claire yupo hai, tuzidi kumwombea. Na sasa hivi najua mahali Elvis yupo, anapojaribu kupiga flashback, anapojaribu kutafakari, the boy child really ana regret. Sasa nimeona Mike Sonko akiteta kwamba eti Elvis alikuwa anamkula Claire, so Claire deserved to be treated well. I fail to understand, is it our responsibility when you are dating with someone, you should cater for any? Is it a commercial business? Should I have to pay? Should I have to appreciate with something? When you love someone, you just give, and the giving is part of love. It's not a must. I must give for me to have you or to date with you. Wakati nakupea ili nakupenda. Kwa hiyo ni kisa ambacho kimeendelea kusagaa katika mitandao ya kijamii. Wache iwe funzo na kisa hiki kikue mara ya mwisho kusikia hapa nchini Kenya. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa, nazidi kukupa na kupasha habari ile ambayo yamejiri.
Zidi kusubscribe hapa ndipo nyumbani, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.